Mambo vipi mtazamaji, lakini pia mwanafamilia wa chaneli yetu ya Bio Media, karibu sana kwa ajili ya kuangazia zile taarifa mbalimbali ambazo basi tumeweza kukukusanyia kupitia chaneli hii ya Bio Media. Kipi kimeweza kumake headline na unatamani kukijua kwa undani kabisa, basi hakikisha unaongozana na sisi mpaka tamati kwa kusubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza pia kupata notification za kwetu pale ambako taarifa mbalimbali zinakuwa zimeandaliwa katika channel yetu ya Bio Media. Mimi ni official Rose D na hii leo bwana, Diamond na Zuchu sio wapenzi tena, ni wanandoa. Kumbe kweli siri yafichuka, Mange ataiweka wapi sura yake? Bana, karibu sana mwanafamilia. Na ni kwa kipindi kirefu sasa mahusiano kati ya msanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu yamekuwa gumzo sana la mitaani, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki wengi sana walifuatilia kila hatua ya ukaribu wao kwa mashaka na shauku kubwa, wakijiuliza ikiwa kilichokuwa kinaonekana ni penzi la kweli au mkakati wa kibiashara ambao unaendelea katika wawili hawa. Na katika mazingira ya burudani ambapo kila tukio hupewa tafsiri mbili, ilibidi wawili hao waishi maisha yao ya mapenzi kwa tahadhari sana, mbali na kelele za nje. Na hatimaye Diamond pamoja na Zuchu wameamua kuthibitisha rasmi uhusiano wao kwa kufunga ndoa ya Kiislamu katika hafla ya faragha iliyojaa heshima lakini pia utulivu. Sasa ndoa hiyo bwana ilifanyika mwishoni mwa mwezi Mei 2025, ikiwa ni tukio ambalo lilisimamiwa na Sheikh Walidi Kawambwa, shehe mkuu wa jiji la Dar es Salaam, na kiukweli hakukuwa na shamra shamra nyingi wala msisimko wa vyombo vya habari. Walichagua ukimya, jambo ambalo lilionyesha pia kwa mara ya kwanza ukomavu mpya kwa Diamond Platnumz, msanii ambaye hapo awali alifahamika kwa maisha ya hadharani na taarifa za mara kwa mara kuhusu mapenzi. Na katika video fupi ambayo iliweza kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii, Zuchu alisikika akimuita Diamond Platnumz mume wangu, huku akiwa amevalia mavazi meupe ya Kiislamu, wakionyesha sasa ishara ya heshima lakini pia upendo wa dhati. Diamond naye alitoa ujumbe wa kina kupitia ukurasa wake wa Instagram akifichua kuwa amejifunza thamani ya kimya katika mambo ya msingi na ya maisha. Alisema kuwa moja ya vitu ambavyo amejifunza ni ukomavu wa kubaki kimya, na kwa mara ya kwanza alitamka wazi kwamba tayari ameoa. Sasa kauli hiyo iliweza kupokelewa kwa hisia mchanganyiko na mashabiki wake, wengine wakifurahishwa na hatua hiyo ya maisha, wengine wakiwa bado hawaamini. Na mama yake Diamond Platnumz maarufu kama Mama Dangote pia aliweza kuthibitisha ndoa hiyo kwa ujumbe wa pongezi ambao uliweza kujaa furaha na maneno ya imani akisema, alhamdulillah, limepita salama, hongera mwanangu Nasibu kichwa na mkeo Zuhura. And pamoja na hatua hiyo ya ndoa, bado hakukukosekana minong'ono ya chini kwa chini kutoka kwa mashabiki zao, lakini pia wachambuzi wa burudani. Wapo ambao walidai kuwa huenda ndoa hiyo ilikuwa ni sehemu ya mkakati mpya wa kujitengenezea umaarufu, huku wengine wakiona ni hatua halisi ya maisha ya wawili hawa. Na mama mzazi wa mwanadada Zuchu, hapa tunamzungumzia msanii Hadija Omar Kopa, msanii mkongwe kabisa katika mziki wa taarabu, alijitokeza hadharani kuwajibu wanaokosoa hayo. Alieleza masikitiko yake juu ya jinsi mitandao ya kijamii inavyotumika kila tukio ama inavyotumia kila tukio la kifamilia kama fursa ya kueneza uvumi usio na msingi. Alisema watu wanapaswa kuheshimu ibada ya ndoa badala ya kuitafsiri kama maigizo. Katika kipindi cha nyuma, uhusiano wa Diamond na Zuchu ulishuhudiwa ukiyumba, na Novemba 2024 hivi taarifa za kutengana kwao ziliweza kusambaa kwa kasi sana, lakini baadaye walionekana pamoja tena kwenye jukwaa moja. Matukio haya yalionyesha kuwa kama wanandoa wengi wa kawaida walipitia changamoto, lakini waliamua kujenga misingi, lakini pia maelewano na kuweza kusonga mbele. Sasa kitendo cha wao kufunga ndoa kwa siri kinaweza kutafsiriwa kama njia ya kulinda uhusiano wao dhidi ya shinikizo la umaarufu, huku wakijifunza thamani ya kuishi maisha ya kweli bila kutegemea sifa za nje. Na hatua ya Diamond Platnumz kumuoa mwanadada Zuchu na zaidi kwa namna hii ya utulivu na unyenyekevu inaashiria kuwa amefikia kipindi kingine cha maisha yake, tofauti na zamani ambapo maisha yake ya kimapenzi yalijaa vurugu, lakini pia yalijaa ukosefu wa msimamo. Safari hii ameonyesha dhamira ya dhati, na hili ni funzo kubwa si kwa wasanii wenzake tu, bali kwa jamii nzima, ya kwamba si kila jambo lazima liwe la hadharani.
Ili liwe halali. Kuna nguvu kubwa katika heshima, uvumilivu pamoja na hekima. Kwa sasa mashabiki wamebaki na maswali mengi na matumaini makubwa. Je, ndoa hii itadumu? Je, Diamondplatnumz ataweza kubadilika kuwa mume na baba wa familia anayejali misingi ya ndoa? Na je, kwa upande wa Zuchu ataweza kustahimili presha ya kuwa mke wa star mkubwa zaidi barani Afrika ya Mashariki? Mujibu ama majibu ya maswali haya yanapatikana kwa wakati. Lakini kwa sasa ni wazi kwamba wawili hawa wameamua kutembea kwenye njia pamoja kwa moyo mmoja pia, na hilo peke yake linatosha kuwa historia kwa wawili hawa. Mimi ni Official Rose na hii ni channel ya Bio Media. Maoni yako ni yapi? Drop comment yako kwako section comment, tuweze kupita nayo nzuri kabisa. Uwe na wakati mwema.